Naitwa Johanessjohn. Karibu Heroes Success Story. Leo tuna topic nzuri ambayo tunaenda kudiscuss. Topic yenyewe inasema hivi kwamba mitazamo mitano inayoleta umaskini iepuke haraka sana kama unataka kuwa tajiri mkubwa. Kwenye maisha yako ya kutafuta fedha hapa duniani, inawezekana inaandamwa na kuwa na baadhi ya mitazamo. Kwenye maisha yako kuna mitazamo ukiwa unaipachika, unaiishi, unaipa nafasi kwenye maisha yako, basi itakuzuia nguvu yako ya kupiga hatua, uwezo wako wa kupiga hatua, uwezo wako wa kufanikisha baadhi ya mambo ambayo yangeweza kufanya mtu mkuu ufanikiwe sana na uwe na fedha nyingi. Kumbuka, sio kila wazo unalokuwa nalo kwenye maisha yako ni sahihi kwenye kukutengenezea fedha, kukuweka karibu na fedha au kukufanya uzivutie fedha kwenye maisha yako. Sasa leo nataka uielewe hii mitazamo mitano. Kama ulikuwa nayo, kama ulikuwa unaiishi, kama ulikuwa umeipa nafasi, kama ulikuwa unaisikiliza kwa watu wanaitamka, lakini ukajikuta na wewe mwenyewe umeiadapt ukaanza kuishi kwenye maisha yako, anza mara moja kuifuta, anza mara moja kuiondoa kabisa kwenye maisha yako, anza mara moja kutoipa nafasi kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu wenda ndo chanzo cha umaskini wako. Sasa ukishaifuta na kupa uhakika, utakuwa mtu mkuu, utafanikiwa kwa njia rahisi, nyota yako itang'aa na utakuwa mkuu kila mahali, utapata fedha yote unayohitaji na utatengeneza jina la kudumu au utakuwa hilo hapa duniani. Hem, tuiangalie hiyo mitazamo mitano, ifanyie kazi, iondoe kwenye maisha yako ili maisha yako yawe ya thamani sana. Mtazamo wa kwanza ambao ni hatari ni pale tu kila muda unahisi mambo yako hayatofanikiwa. Kwa kila hatua unayoipiga kwenye maisha yako, kuna watu ambao unakuta kwamba wanajitamkia kwamba bana, mimi sijaumbiwa kufanikiwa, mimi sina bahati, mimi nina mikosi, hii ni laana bana, ishaandikwa kwamba sisi kwenye familia yetu hatuwezi tukafika hatua fulani, hatuwezi tukatengeneza hela fulani, hatuwezi tukashika hela fulani. Kwa hiyo ni mentality ambayo umeshajijengea. Sasa mindset ya hivi ya kujishusha, ya kujikosesha thamani, ya kujiwekea mipaka kwenye maisha yako, ukizidi kuishi nayo ukaipa nafasi kwenye maisha yako, basi itazidi kukuzuia na hautoweza kupiga hatua. Ningeomba leo anza kufuta mitazamo hiyo, anza kufuta mawazo ambayo ulikuwa umejijengea kwamba oh, sitofanikiwa, sitofika mbali, sitokuwa mtu mkuu. Nataka leo anza kujitamkia kwamba nitafanikiwa, nitakuwa mtu mkuu, nitakuwa bilionea, nitafanya mambo makubwa kwa njia rahisi, nyota yangu itang'aa, nitafanya kila chochote ninachokihitaji, nitapata fedha yote ninayohitaji na hakuna wa kunizuia kufanikiwa. Ukianza kujenga mawazo positive, ukianza kujinenea maneno positive, ukaanza kufanya matendo kwa kuendana na kile unachoiongea, kile unachojitamkia, kile unachotaka kifanikiwe kwenye maisha yako, na kupa uhakika mawazo hasi yataondoka na utaanza kufanikiwa haraka sana iwezekanavyo. Mtazamo wa pili ambao ni hatari sana, ambao nakushauri uondoe mara moja, ni pale kama una tatizo la kuwa unaangalia vizuizi kwenye kila fursa. Yaani unaangalia tatizo kwenye kila fursa. Unahisi kwamba kuna vizuizi fulani vimetokea, vikwazo fulani vinaendelea kwenye maisha yako kuliko uwezekano wa kufanikiwa jambo fulani. Inawezekana unataka kufungua biashara, lakini unaangalia kwamba bana, mimi sina fedha, sina mtaji wa kutosha, bana, sijui serikali itafanyaje, oh, kodi sitaweza kulipa, oh, sijui wateja nitapata wapi. Sasa badala ya kusema nianze, alafu hayo yote yataenda mbele, yatajisofu na halitokuwepo tatizo, unaanza kutanguliza vile vikwazo vya kushindwa, vya kutoweza kufanya, vya kutoweza kufanikisha, vya kutoweza kufanya upige hatua. Sasa ukiwa unatanguliza vikwazo kabla ya kuanzisha jambo fulani kwenye maisha, basi itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Acha mara moja mitazamo ya kukuzuia au kutanguliza vikwazo kwenye kila fursa unayoifanya ili uweze kufanikiwa sana. Mtazamo wa tatu ambao nakwambia uache haraka sana kama unataka kuwa na fedha nyingi hapa duniani ni ule mtazamo wa kuwa na wivu Kwa wale waliofanikiwa. Unazidi kuwachukia, kuwaona wao wamepata utajiri kwa njia ambayo sio sahihi. Unaanza kuassociate na mambo mabaya, unaanza kuwaza kwamba huenda huyu amefanikiwa kwa sababu alimuua mtoto, huenda huyu amefanikiwa kwa sababu amekula rushwa, huyu amefanikiwa kwa sababu amefanya mbinu fulani ambazo hazieleweka ili apate utajiri. Sasa ukiwa ni mtu ambaye umeshajitengezea mawazo kwamba kwa kila aliyefanikiwa nyuma yake kuna pazia ya kitu kibaya, nyuma yake kuna pazia za dhambi, nyuma yake kuna pazia ya kitu hatari alichokifanya hadi apate utajiri, na wewe mwenyewe hautoweza kuwa tajiri. Kumbuka, watu wanaokuwa matajiri sio by chance, ila ni kwa kuweka mipango, kuweka malengo sahihi na kuamua kufanya, hata kama wengine walikuwa wanakukatisha tamaa, hata kama wengine walikuwa wanakwambia huwezi, hata kama wengine walikuwa wanakwambia oh, hichi kitu ulichokianzisha hakiwezi kaleta matokeo. Lakini wewe ukiwa na imani, ukaisimamia, ukaanza kupambana kutimiza ile ndoto yako, nakupa uhakika utafanikiwa. Ndio maana nakushauri, anza kuwapenda waliofanikiwa, anza kujifunza kwa waliofanikiwa, anza kuwapa nafasi namba moja kwenye moyo wako, usiwachukie, na hapo utajitengenezea mazingira ya kuja kufanikiwa zaidi, kuwa mkuu zaidi na kupata kibali pia na kuwavutia watu muhimu kwenye maisha yako. Lakini mtazamo wa nne ambao unakushauri ni hatari, uachane nao kabisa, uondoe kwenye maisha yako, ni ule mtazamo wa kuwa unalaumu kwa kila kitu. Inawezekana haujafanikisha jambo, unaanza kulaumu serikali, au kwa sababu ya wazazi, au nimezaliwa kwenye familia ya maskini, au serikali haijasupport, au ndugu fulani amefanya hichi. Sasa ukiwa ni mtu wa kutanguliza lawama, laana kwa kila chochote kinachoendelea kwenye maisha yako, sahau kuwa tajiri, sahau kufanikiwa, sahau kuwa mtu mkuu. Ndio maana nataka nikwambie, hata kama fursa unaona kama zimebanwa, hata kama unahisi kama kuna kitu ambacho hakiendi sawa kinasababishwa na mtu, anza kutengeneza njia ya mafanikio yako mwenyewe, anza kujisupport wewe mwenyewe, anza kujitengenezea connection wewe mwenyewe, anza kutengeneza njia iliyonyoka itakayokupitisha. Usianze kutegemea watu, oh, mara huyu atajafanya hichi basi siwezi, mara huyu hajafanya hichi siwezi. Ukiwa ni mtu wa kubaki unalaumu, hautofanya, hautoweza kupiga hatua, hautoweza kuwa mtu mkuu, hautoweza kutengeneza njia ambayo itakutengeneza uwe mtu mkuu. Lakini mtazamo wa tano na wa mwisho ambao nakushauri ufute haraka sana ni ule mtazamo unaosema tu kwamba pesa ipo kwa ajili ya matumizi tu, kwamba tumia pesa ikuzoee. Watu wengi hapa duniani wamekuja kuathirika na kuzidi kuwa maskini kwa sababu huwa wanatumia zaidi ya wanavyoingiza. Kwa kila chochote kinachoingia wanakuwa na tamaa ya kuspendi, tamaa ya kununua vitu visivyo vya msingi, tamaa ya kwenda na fashion, tamaa ya kuspendi kwenye hela, tamaa ya kujitoa kwa watu zaidi zaidi ya uwezo wao. Sasa ukiwa na tabia ya kujitoa zaidi ya uwezo wako, ukiwa na tabia ya kutaka kila chochote kisikupite, hususan vile vitu vya kununua ambavyo havigenerate income, havitengenezi faida, basi utajikuta unapoteza pesa nyingi kwenye vitu vya ovyo na at the end of the day unakuja kufa maskini. Ningeomba uchunguze maisha yako, chunguza hatua za maisha yako, chunguza vitabia tabia ambavyo sio sahihi, ambavyo ni hasi, vinavyoharibu uchumi wako, vinavyoharibu pesa yako, vinavyoharibu malengo yako. Anza mara moja kuzika kimoja baada ya chingine, ili ubaki huru ukiwa hai, mwenye mawazo positive, na hapo utakuwa umetengeneza njia ya kufanikiwa na kuwa pesa nyingi hapa duniani. Yote kwa yote, na kuacha alama ya kudumu na kuwa hero hapa duniani. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa wa Hero Success Story. Naitwa Kocha Johanessjohn, kocha wa maisha ya mafanikio. Asante sana and see you on the next lesson.